Elsewhere, the residents of Kamkunji village in Ongata Rongai ward in Kajiado County are facing a major challenge. This is after the bridge used to cross a river collapses following heavy rains yesterday. Now residents are calling the government to intervene to fix the situation, claiming that the construction funds were misused. Gibson Orlando reports.
According to the residents of the area, they say the incident has greatly affected them, forcing them to use longer routes to reach their destinations, with some claiming that the bridge had been worn out long time ago.
Naitwa James Kamau. Mimi naishi hapa Ongata Rongai tangu mwaka wa 2007. Lakini mambo yenye imeendelea hapa, mimi naona hii si mambo ya kawaida, sababu daraja pesa ilitolewa na sasa tunashangaa kwa nini hii daraja inakuja kuvunjika saa hii, na tena kwa nini hawa watu waliunda kitu fake? Wangeshindwa na daraja, wangepeana kazi mahali kwingine. Kwa hivyo ile kitu iko, mimi ningeomba serikali iingilie kati, ituundie daraja ya poa, sababu itaangamiza watu, hii mambo itaangamiza watu.
However, the residents admit that it's not for the first time the bridge has been damaged, alleging that the relevant authorities have been neglectful in repairing it.
Na naishi Ole Kasasi na mimi nafanyanga kazi ng'ambo ile ya Rongai. Na hii barabara kulingana vile naona sasa imekuwa too much. Sababu hii si mara ya kwanza, hiyo mvua ingine ilikuja ikaharibu hii, ikavunja nini, ikavunja daraja. Na wakati ilivunja badala ya daraja kutengenezwa, mchanga ndio ilikuja kumangwa hapa. Sasa tunaona hiyo mchanga yote imebebwa na inaenda kukatika yote. Hata sijui tutapitia wapi. Hata kupita hapa ni shida. Tunaogopa sana. Sababu hata hapa tumesimama tunaweza anguka na hii mchanga.
Meanwhile, the passengers who travel to carry out their daily activities in Ongata Rongai area from that location are now complaining about the increased fares as they are forced to use alternative routes which are far longer.
Mimi naitwa Goge, mimi naishi hapa Rongai na nafanya all the way from Ole Kasasi to Rongai, na hii ndio barabara yangu mostly mimi hupita sana. Kwa kuadhirika kwa hii barabara, unaona hata maji yenyewe inabeba daraja yenyewe, kwa hivyo hata wewe mwenyewe ukipita hapo uko riski bado kukua ati unapitia hapo juu, unaweza bebwa pamoja na daraja na maji, huwezi jua itakuja na uzito gani. Kwa hivyo hii barabara hata sisi wenyewe imetuadhiri kabisa, kwa wavukaji barabara hapa, watu wa magari, huwezi fanyia, huwezi, in fact hata ukibebwa ni pikipiki huwezi pitishiwa hapa. Hii ndio ilikuwa shortcut, unalipishwa bei kali.
Residents are now calling on the government to intervene and repair the bridge that connects Hellena Road to Tumaini, claiming that the funds for its repair were released long time ago.
Brian, mi ni mkazi wa hii Rongai na hii bridge actually imeathiri vibaya sana. Magari haziwezi pita hapa, watu wenyewe hawezi pita hapa. So we are calling on the youth na tuna head towards elections. Tafadhali youth, tuokoeni hapa, ninyi mnaweza tutoa hapa. MCA wetu, viongozi wetu wameshindwa na hii kazi. Kazi wanapea hapa locals wanaharibu. Angalia daraja saa hii, daraja kubwa kama hii imeharibika hivyo. So I'm calling on the youth watusaidie kwa hiyo uongozi, pia watusaidie kujenga hii nchi.
Now that is our news reporter Gibson Orlando in Kajiado.